Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kabla tujaanza kipindi chetu, ningependa kuwakaribisheni wote katika kipindi kingine na kuwaona, kuambia, kuwasalimu wale wote waliokuja kwenye kongamano, na nategemea kwamba mlifika salama majumbani kwenu na kulikuwa na muda mzuri sana wa kongamano hapa Dallas wiki iliyopita. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi cha leo ambacho tunaendelea na kipindi tulichokianza Alhamisi iliyopita chenye kichwa cha habari kinachosema Nguvu ya Msalaba dhidi ya Mauti, na kipindi hichi kitaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu Tanzania. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Asante sana dada Priska. Basi nitaenda moja kwa moja kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja tena mbele ya kiti chako cha rehema siku ya leo, tukikushukuru kwa mambo yote ambayo umetenda, lakini zaidi sana ukiendelea kutufariji kwa kifo cha rais wa Tanzania, rais wetu Dr. Joseph Pombe Magufuli. Tunakushukuru kwa sababu kupitia neno lako la uzima na mafundisho mbalimbali tunaendelea kutambua kwamba sisi hapa duniani ni wapitaji na hatuna makao ya kudumu. Basi Baba, tunapokwenda kuanza fundisho letu la leo la Bible Study ambalo mtumishi wako Mwalimu Shemdoe anakwenda kuendelea nalo, tunakwenda kumkabidhi mikononi mwako. Tunawakabidhi watu wote ambao wamekwisha kuingia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi kwa makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study nachukua nafasi hii kuwakaribisheni tena katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante. Amen, amen. Asante the priest can mshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa saa jioni. Karibuni wote katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Somo letu ni nguvu ya msalaba dhidi ya mauti. Nguvu ya msalaba dhidi ya mauti. Kama ambavyo umeweza kusikia, simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali ama majibu, kuchangia vile vile dakika kama 41 kuanzia hivi sasa utapata kuingia katika nafasi na wakati utakaotangazwa. Lakini kwa wakati huu basi aendelee kuwa shemasi. Tafadhali forward ile flyer ya kipindi popote pale watu walipo, unataka kukaribisha, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kiko hewani na tuko tayari kuendelea. Naam, namwona mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe tayari amekwisha ingia katika line. Kumbuka basi somo hili alianza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:26, Wakorintho wa kwanza 15:26.
Brother Jerry, umepotea.
Pia hapo je? Hello, nasikika?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mimi nakusikia.
Amen.
Tunamsikia
Unasikika, unasikika.
Amen, amen. Na ulinishtua. Basi tuendelee. Kumbuka basi kipindi hiki kilipoanza wiki jana, tulianza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:26, 15:26 samahani, and then tukasoma 55 57. Hapo ndio tulipoanzia, na katika vitu ambavyo tuliweza kujifunza kwa siku ya jana, basi kipindi cha mwisho ni kusoma kitabu cha Yohana 10:10, tukarudi tena kwenye Yohana 3:14 mpaka 15, tulipata nafasi ya kusikiliza Hesabu 21 mpaka 5. Mwalimu ataingia sasa hivi, ataanza pale alipoishia kwa kupiga kidogo tu kama reminder ndogo sana ya kama dakika 2-3, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Nguvu ya Msalaba dhidi ya Mauti. Basi naomba nikukaribishe tena mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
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 Basi nina furaha na ushuhuda kwa Bwana jinsi ambavyo ametupigania hata sasa tunaendelea kumwona Bwana anabaki kuwa Ebeneza kwetu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu wa makanisa ya Umoja Church, Mchungaji Pastor Absalom Nasua, kwa ajili ya nafasi pia na viongozi wote wa Bible Study kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mungu amewapa kuifanya. Lakini kama ilivyo kwa wengi na taarifa zilizopo, basi naendelea pia kuwapa pole Watanzania wenzetu wote na wasio na Waafrika wote na dunia kwa ujumla kupoteza kiongozi mkubwa, lakini pia ambaye alikuwa amebeba maono. Lakini niungane na mchungaji aliyesema kwamba ulimwenguni humu tunapita wala hatuna mji udumuo. Sisi tumelia, tumepata majonzi, lakini mwisho wa siku tumesema Mungu anabaki kuwa Mungu. Hata kama hakujibu vile tulivyoomba, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Na inapotokea tukio kubwa kama hili, nitoe tu faraja kwamba Mungu anajua nini amefanya. Lakini pia hata kama shetani amefanya, bado Mungu hawezi kushindwa na shetani. Tanzania ni kubwa kuliko mtu mmoja, na niseme tu safari inaendelea. Hata Musa alipokufa, Mungu alimnyanyua Yoshua na safari iliendelea. Kufa kwa Yoshua, kufa kwa Musa hakuzuii safari kuendelea. Kwa hiyo ndani yangu Mungu aliniwekea tu neno moja kusema kwamba tutafika salama. Hilo ndio neno kubwa ninaloweza kusema, tutafika salama kule Mungu alikotukusudia. Kwa hiyo niwashukuru sana na kuendelea kuwatia moyo. Tumwaze Mungu zaidi kuliko kuwaza msiba na yale yaliyotokea. Hapo Mungu ataendelea kutukuzwa daima. Lakini niwapongeze sana kwa ajili ya kongamano. This time nimepata nafasi ya kufuatilia mara kadhaa, nimeona, nimesikiliza mafundisho, nimeona jinsi ambavyo kongamano limeenda. Napongeza sana, nimefanya kitu kikubwa kitakumbukwa vizazi na vizazi. Siku zote ninawaambia hii ni madhabahu ya online na ina nguvu kubwa sana. Wote mliohusika, viongozi, mlioshiriki, mlioimba, mlioomba, mliotoa sadaka zenu, hili ni jambo litakalokumbukwa daima, na Mungu awabariki. Na kama mnaamini baraka kutoka kwa Bwana, mseme wote amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi kama ambavyo tumepata utangulizi, somo letu ni mauti dhidi ya msalaba au nguvu ya msalaba dhidi ya mauti. Ni vitu viwili, ni aidha msalaba au mauti. Na conclusion ni rahisi kwamba mauti imeshindwa na imemezwa kwa njia ya msalaba. Na kwa sababu hiyo, kama ambavyo nimezungumza wiki iliyopita kutoka kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 26 unaosema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa lugha nyepesi, katika mstari huo tunaangalia kwamba mauti ni adui. Mauti ni adui. Kwa hiyo kama mauti ni adui, ana mbinu, ana njia, ana nguvu, anapambana na anafai kila siku zote anataka kufikia lengo lake. Hakuna adui ambaye hana lengo la kupigana. Na ndio maana kwa njia ya msalaba wa Calvary Yesu alipozungumza kwenye kile kitabu cha Yohana 10:10 kwamba mwivi haji ila achinje, aharibu na kuua, mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe na tele. Kwa mauti inaweza ikapitia kuiba, ikaharibu, na mwisho wa siku Yesu anasema alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na hapo hasa ndipo nguvu ya msalaba ilipo. Kile Yesu alichokisema kwenye Yohana 10:10 ndicho kile Yesu alichokitimiza kwenye msalaba wa Calvary, kama ambavyo tuko kwenye kipindi na majira sahihi ya Kwaresma ambayo tunakumbuka njia ya msalaba na mwisho tunakumbuka ushindi wa Yesu kwa njia ya msalaba wa Calvary. Na katika kipindi hiki au katika Bible study hii ya pati ile ya kwanza na hii ya pili, tunachokiangalia kikubwa hapa ni jinsi ambavyo tunaishinda mauti kwa njia ya nguvu ya msalaba. Tunaishindaje mauti kwa njia ya nguvu ya msalaba? Kwanza, imani tulio nayo katika msalaba wa Calvary, au imani tulio nayo kwa kazi ambayo Yesu ameifanya pale msalabani. Lakini pia Tunamwamini Mungu sana kwamba kupitia msalaba wa Calvary, kupitia msalaba wa Calvary, mauti inakosa nguvu. Mauti inakosa nguvu. Na kwa sababu hiyo tuko hapa kuendelea kumwamini Mungu, kuendelea kukaa na Yesu, kwamba Yesu aliyetushindia mauti hii anaweza akatuvusha salama, hata kama mauti itakuja na nguvu kubwa kwa kiwango gani au kwa kiasi gani. Na tuliangalia kwamba mauti ni roho na inafanya kazi na inaweza ikakaa mahali popote ili kufanya kazi au ili kutimiza yale makusudi ambayo imejiwekea ile mauti. Na hapa niseme pia wazi kwamba kuna tofauti kati ya mauti na kifo. Mauti ni roho na inaweza ikafanya kazi hata mtu asipokufa, inaweza ikafanya kazi ndani ya mtu. Mauti ni roho, inaweza ikafanya kazi hata mtu asipokufa, inaweza ikafanya kazi ikaua vitu badala ya kuua mtu. Na kwa sababu hiyo pia kama roho inaweza kukaa mahali popote. As a spirit it can stay anywhere. Inaweza ikakaa popote pale. Inaweza ikakaa kwenye ardhi, inakaa kwa mtu, inaweza ikakaa popote pale, ili mradi tu ifunguliwe mlango iweze kuingia, ipate nafasi, ikae, iweze kutimiza kazi zake. Lakini kifo ni tukio la kuondoka kwa uhai, ni jambo ambalo linatokea dakika moja au sekunde. Mtu akikatika uhai anakufa hapo hapo, kifo kinakuwa kimetokea. Kwa hiyo mauti inaweza ikafanya kazi kwa muda mrefu sana kuliko kifo. Kifo ni tukio ambalo linafanya kazi ndani ya dakika moja mbili, tayari limemaliza kazi yake. Lakini mauti inaweza ikaendelea kukaa, ikakaa, ikakaa, ikakaa miaka na miaka, ikawa inatekeleza cha kwake. Na hapa tuliona mfano tukasema hata Yesu kutokea pale kwenye majaribu mlimani, kama ambavyo tuna siku hizi 40 za mfungo wa Kwaresma, kutokea kwenye majaribu pale mlimani mpaka msalabani ilikuwa ni kazi ya mauti, na pale msalabani kifo kikatimiza kazi yake. Kwa hiyo Yesu aliandaliwa na mauti, au mauti ilikuwa inapambana na Yesu kuanzia pale kwenye alipokuwa amefunga, alipokuwa ameumimina moyo wake na kujifunga siku 40 mlimani, baada ya kubatizwa akapandishwa juu na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe. Kwa hiyo kutoka kwenye majaribu kwenda mpaka msalabani, Yesu alikuwa anapitia mapambano dhidi ya mauti. Ndio maana katika kujaribiwa kwake alienda maeneo mengine. Adui mauti alikuwa anataka kupita kwa kinywa cha shetani kwamba ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, hebu jirushe chini, ujitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake ili waweze kukulinda, wala utajikwaa mguu wako. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo utaona yale majaribu Yesu asingeyashinda, maana yake mauti ingemmalizia kule kule mlimani, kule kule mauti ingeweza kumwangusha Yesu na akaweza kuishia njiani. Lakini pia Getsemane tunaona ni kituo muhimu sana. Mwaka jana wale wanaokumbuka tulijifunza from Gethsemane to Calvary, kwamba pale Getsemane mauti ilikuwa inataka kuua maono. Maono ya Yesu sio tu kupita, hii kupita ilikuwa ni matendo mbalimbali kuyafikia maono. Hii kuponya, kufufua, kuokoa, kuhubiri ilikuwa ni njia mojawapo tu ya kuyafikia maono, lakini maono makubwa hasa ilikuwa ni kuendea msalaba na kushinda msalaba. Lakini Getsemane mauti ilibana na mwisho wa siku Yesu akafika mahali akasema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake kikombe cha Yesu kingemwepuka, which means mauti ingekuwa imemalizia pale, asingefikia maono. Na wako watu wengi sana ambao hawakufika kwenye maono yao, mauti imewaulia kwenye Getsemane yao, mauti imewaulia kwenye njia panda. Lakini wengi wamefia mlimani, wengi wamefia kwenye majaribu. Majaribu yalimaliza, mauti ilipita kwa njia ya majaribu ikawapiga watu wengi sana, wakaishia hapo. Mtu amejaribiwa na ameingia kwenye jaribu zito na akaishia hapo, mauti pengine ikapiga imani yake, akaenda kutafuta miungu mingine, mauti ikampiga kabisa, pengine hata sasa hayuko, hawezi tena kwenda hata kwenye ibada, hata kanisani hawezi kwenda tena, kwa sababu mauti imempiga na ilimpigia kwenye majaribu. Kwa hiyo jaribu linaweza likaipitisha mauti, lakini njia panda ya maisha kama pale Getsemane palikuwa njia panda, inaweza mauti ikapata nafasi ikapiga. Lakini tuliona mauti ilivyowashambulia wale watatu Wale ambao mnakumbuka wiki iliyopita nilizungumza nikasema kulikuwa kuna vituo, kulikuwa kuna safari. Safari ya kwanza ya Yesu kuendea yale maombi, safari yake ya kwanza ilikuwa ni alipowachukua wanafunzi wake wote 12, akawaambia ketini hapa. Alafu akawachukua watatu akawaambia twendeni, akawaambia ombeni hapa. Alafu yeye mwenyewe akatoka akaenda kuomba. Kwa kuna walioambiwa ketini hapa na kuna walioambiwa ombeni, na kuna na yeye mwenyewe Yesu alienda kuomba. Kwa hiyo kulikuwa kuna nguvu ya kuketi katika utulivu wale 10 na wale 9 waliobaki, alafu kulikuwa kuna kuomba katika hali ya kuomba wale watatu waliokuwa wameambiwa ketini hapa, alafu kulikuwa kuna Yesu mwenyewe alienda kuomba. Tunaona jinsi ambavyo mauti ilikuja ikawapiga usingizi hawa watatu wakalala. Walipolala Yesu akaomba peke yake, na mwisho wa siku akashangaa, mbona mzigo unazidi kuwa mkubwa wa maombi. Akaenda kuwafuata wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia hamkuweza kukesha nami hata kwa lisali moja? Ombeni basi msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Anajaribu kuwaonyesha jinsi ambavyo roho iradhi kuyaendea maono, lakini mwili hauwezi kukubaliana na maono siku zote. Basi Yesu akashinda kwenye hilo eneo, akapita mpaka akaenda kwenye majadiliano kwa kina Pilato kule, akapigwa fimbo za kutosha, akaelekea Golgota, na baadaye Yesu akakata roho, na kwa njia ya msalaba wa Calvary Yesu akashinda ile mauti. Na aliposhinda kifo na mauti, mimi na wewe mpaka leo tuna ujasiri wa kusema mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda, na kwa njia ya msalaba wa Calvary. Hapa ndipo somo letu lilipo, nguvu ya msalaba dhidi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa leo nataka tuangalie mauti na milango mbalimbali. Mauti na milango mbalimbali, kwa maana ya jinsi inavyofanya kazi, lakini maeneo ambayo mauti inaweza ikapita. Na kwa sababu muda pia umeenda kidogo, nitakuwa nakwenda kwa spidi kidogo, pengine nitakupa tu mistari, nitakuwa naisema tu, halafu wewe utapata nafasi ya kusoma. Lakini nataka tuangalie baadhi ya maeneo ili uone jinsi ambavyo unaweza ukaishinda mauti na jinsi ambavyo msalaba ulitusaidia kuishinda mauti. Mauti na milango mbalimbali au mauti na maeneo mbalimbali. Cha kwanza tuangalie mauti na uchungu. Mauti na uchungu. Mauti na uchungu. Utagundua kwamba kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 55, Biblia inasema kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wako. Na kitu kinaitwa uchungu wa mauti. Hili somo limekuja dhahiri na Mungu anatufundisha kitu kikubwa hata kupitia msiba mkubwa wa kitaifa, msiba wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa rais sasa hayati. Angalia kilichotokea. Amekufa mtu mmoja, lakini uchungu umebaki. Kwa hiyo pengine nizungumze kidogo hapa, nirudi nyuma kidogo nikusaidie jambo. Mauti Mungu aliitengeneza, lakini ilikuwa ina kusudi lake. Aliiweka na akawaonya wanadamu pale kwenye bustani ya Eden, akawaambia msije mkala, mkila mtakufa hakika. Na kweli walipokula, mauti ikapata nafasi ikaingia kwao. Ilipoingia kwao, mpaka sasa mauti iko katikati ya jamii ya mwanadamu, na hakuna mtu amezoea mauti, wala hakuna mtu anaweza kuzoea kifo hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu kifo sio sehemu ya maisha yetu. Sisi hatukuumbwa tufe huku duniani. Kifo ni matokeo ya dhambi, matokeo ya disobedience, kukosea. Lakini uelewe hili jambo, kwa kuwa mauti ilipita kwa njia ya nyoka, au kwa kuwa mauti ilipita kwa njia ya mwanadamu kushindwa, na kwa sababu hiyo mauti kuingia kwa mwanadamu halikuwa kusudi wala mapenzi ya Mungu. Mauti kuingia au kupita kwa mwanadamu kilikuwa ni kitu cha ushawishi wa nyoka, kilikuwa ni kitu cha mwanadamu kufanya dhambi na kikaingia kwa mtu. Na kwa sababu hiyo, hata kama mtu amekufa kwa mapenzi ya Mungu, lakini bado mauti ilipitishwa kwa mtu kwa njia ya adui. Yaani bado adui, bado mauti ni adui tu, na Mungu anaweza akamtumia pia huyo adui kutimiza mapenzi yake. Ndio maana hata kwa Ayubu Mungu aliweza kuruhusu shetani amjaribu Ayubu, na aliruhusu mauti ikaingia kwenye afya ya Ayubu. Ayubu akapigwa na mauti kwenye afya yake, isipokuwa roho yake tu. Kwa hiyo bado still Mungu aliamua shetani apite kule. Kwa hiyo hata leo, pamoja na kwamba Mungu anaweza akaruhusu kifo kikatokea kwa ajili ya mapenzi yake, na tunasema mapenzi yake imetimizwa, lakini still bado mauti haina chanzo yani sio rafiki kwa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo inapopita kwa mwanadamu, mauti inaenda kufanya kitu kinaitwa uharibifu. Mauti inaenda kufanya kitu kinaitwa uharibifu, na ule uharibifu unaotokea kwa mtu ni kwa njia ya uchungu. Angalia Watanzania wengi ambavyo imani zao zimeharibiwa kwa ajili ya uchungu. Angalia jinsi ambavyo watu wamelia na kukata tamaa. Nisikia kwenye mitandao, nimeona, nisikia watu wakizungumza, wametuma maclips mbalimbali, jinsi ambavyo wanakejeli juu ya kitu alichokuwa anakisema rais, kusema kwamba nini bwana. Angalia, ile ni mauti, ni kazi ya mauti. Mtu amekufa, lakini yenyewe imeacha uchungu kwa watu na imeendelea kutawala, imeendelea kutawala, imeendelea kutawala. Na sisi kama watu wa Mungu, hata sasa ikimaliza tu hii ibada hapa saa 10 naanza safari kwenda madhabahuni. Tuko tunaomba kwenye madhabahu ya Mungu kuachilia nguvu ya msamaha, lakini nguvu ya watu kuelewa, ili uchungu uondoke katikati ya watu, kwa sababu huu uchungu uliokuja katika kipindi cha mauti ni uchungu mbaya sana, kwa sababu sio uchungu uliosimama katika Mungu, ni uchungu uliosimama katika huzuni. Na mauti ina huzuni, mauti ina uchungu, na inaharibu sana kwa njia hiyo. Watu wengi wanarudishwa imani nyuma, wanatamka kwa midomo tu kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini ukiangalia huku ndani, mioyo imeumia, nafsi zimebeba uchungu, mioyo imebeba huzuni kubwa sana. Lakini nini nachokisema sasa nikizungumza kwa habari ya somo letu, kwa njia ya msalaba tunaishindaje mauti? Yesu alibeba uchungu, Yesu alibeba huzuni nyingi. Biblia inasema kwenye Isaya 53, mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Ni kweli Yesu alipata huzuni, ni kweli Yesu alibeba masikitiko, lakini mauti ilishindwa kwa njia ya msalaba. Lakini pia tunakumbuka Yesu alipokwenda kuishughulikia mauti kwa njia ya kifo pale kwa Lazaro. Biblia inasema Yesu alikuwa analia, alikuwa na huzuni, alikuwa na machozi na kilio, lakini bado aliweza kuishinda ile mauti kwa njia ya kifo cha Lazaro. Na alipofika pale kwenye lango akamuita Lazaro na Lazaro akatoka. Kwa hiyo msalaba umebeba uchungu, na kwa njia ya uchungu wa msalaba bado tunaweza kuishinda mauti. Na pengine Mungu ameruhusu hili jambo litokee katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili ijulikane kwamba kuna nguvu pia katika majira ya msalaba wa Calvary kwa ajili ya kupoza uchungu na huzuni zinazotanda kwa watu. Hata kwenye levu ya familia, mauti inapotokea huwa inaacha uchungu, na ule uchungu wa kufiwa na ndugu, kaka, baba, mama, mtoto, mke, mume, ule uchungu mara nyingi huwa unakaa kwa muda mrefu sana, na msipoufanyia kazi kwa njia ya nguvu ya msalaba, mara nyingi ule uchungu unakwenda kuharibu hizi familia sana. Watu wanaweza wakamkumbuka mtu kuliko kumkumbuka Mungu. Watu wanaweza wakamlilia mtu kuliko kumlilia Mungu. Watu wanaweza wakaonyesha kwamba tumaini lao limeisha kwa sababu mtu ameondoka, kumbe Mungu yupo ambaye anaendelea kufa. Ambaye anaendelea kuishi. Mwanadamu anakufa, lakini Mungu anaendelea kuishi daima. Na ndio Yesu yupo hata sasa, yupo anaishi daima kwa sababu alishashinda kifo. Ni maombi yangu, mtu wa Mungu, uchungu usikushinde, huzuni isikushinde, kwa sababu Yesu alishinda huzuni, uchungu, Getsemane, huzuni, uchungu. Kaomba mpaka jasho, matone ya damu yakamtoka kama jasho, kwa sababu ya kushinda uchungu wa mauti. Hiyo ni mauti na uchungu. Lakini pia nimezungumza juu ya mauti na kushindana. Jambo lingine ni mauti na kushindana. Mauti inashindana. Ukisoma hiyo Wakorintho nasema, wapi kushinda kwako ewe mauti? Mtu wa Mungu lazima uelewe, kama nilivyozungumza mwanzoni, mauti ni adui, na kama ni adui ana mbinu. Mbinu mojawapo anayoitumia ni kushindana. Watu wengi sana hawajui kwa nini vitu vinakufa. Vitu vingi vinakufa, na kabla ya kufa hivyo vitu huwa kinachotangulia ni mashindano. Watu wanaweza wakashindana kwenye biashara. Kuna ushindani wa kibiashara, lakini ni a positive way. Kuna mtu anaweza akatafuta kushindana kibiashara, hii ni a negative way, na biashara ikafa. Lakini mauti kwa njia ya kushindana, ona, watu wanaweza wakashindana kwenye ndoa, mume na mke wakaanza kushindana, sana. Huyu anasema mimi hivi, huyu hivi, huyu hivi. Mkishindwa kuresolve issue ya ushindani kwenye ndoa, baada ya muda ndoa inavunjika, mauti inakuwa imeingilia kati ndoa. Lakini mauti inashindana. Kwa mfano, mauti ikileta ugonjwa, inahakikisha huo ugonjwa unamuua tu huyo mtu, unamdhoofisha tu huyo mtu, kwa sababu mauti ina asili na nguvu ya kushindana. Niliwahi nilitoa mfano mmoja siku moja, baba mmoja ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa kwenye kanisa moja huku Tanzania, ghafla ametoka kanisani Jumapili Jumapili ghafla ametoka kanisani akapata, akasema jamani, nasikia kichwa kinauma, akalala. Alipolala ghafla akaanza kusuffocate, akaanza kupata shida ya pumzi. Wakamwaisha, pengine wamwaishe hospitalini ili waweze kwenda kumwekea oxygen au ventilator ili aweze kuendelea kupumua. Lakini alipofika pale hospitalini, very sadly ni kwamba umeme ukakatika hospitalini. Hospitali ina automatic generator, generator nayo ikagoma kuwaka, pamoja na kwamba ilikuwa ni automatic. Mzee anazidi kupata shida ya pumzi. Wanasema basi tumpandishe kwenye ambulance, tumwaishe hospitali ya jirani iliyoko karibu. Ambulance ikagoma kuwaka. Mzee alipokata roho tu umeme ukarudi. Yaani amekufa, watu wanalia, kabla machozi hayajaisha umeme ukarudi. Mauti imeshindana mpaka kuhakikisha kwamba inashinda. Lakini ziko mauti ambazo zinahakikisha mpaka unapata ajali. Kwa hiyo ni asili ya mauti kushindana, ni asili ya mauti kushindana. Lakini tunasema Yesu ni mshindi wa mauti, na kwa sababu hiyo, kwa njia ya msalaba wa Calvary bado tunaweza tukaishinda tena mauti. Jambo lingine ni mauti na kamba. Mauti na kamba. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa kamba za mauti kwenye haya maisha, na kimeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 18 mstari wa 5, lakini Zaburi ya 116, Zaburi ya 18 mstari wa 5 na Zaburi ya 116 mstari ule wa 3. Ngoja tusome jambo hapa. Zaburi ile ya 116 mstari ule wa 3, mauti, mauti na kamba. Kuna kitu nataka nikiweke hapa kwenye Bible study ya leo ili itusaidie sana katika uelewa. Angalia, anasema Daudi, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, naliona taabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Huyu aligundua kwamba mshindi wa mauti ni Bwana Yesu mwenyewe, ndio maana anasema nikalitia jina la Bwana. Lakini nataka nikuonyeshe, na Biblia inapozungumza juu ya kamba za mauti, kuna kamba za aina mbili kwenye mauti, au kuna makundi mawili ya kamba kwenye mauti. Kundi la kwanza la kamba ni zile kamba zinazokuzonga au zinazokufunga. Umesimama unazungushiwa kamba mwili mzima. Anaposema naliona taabu na huzuni. Let's come to the normal life. Ngoja tuje kwenye maisha ya kawaida. Mauti inapokuvaa kwenye maisha, inakufungia kamba, inakuwekea zuio. Ukitaka kunyanyua mkono hivi, mauti imefunga huo mkono. Ukitaka kunyanyua mguu hivi, mauti imefunga huo mguu. Ukitaka kumove on, mauti imefunga. Yaani umezungushiwa kamba. Kinachotokea kwako ni nini? Ni kuona taabu na huzuni. Unatamani kufanya kitu fulani na unajua kabisa na uwezo nacho, lakini siwezi kukifanya hicho kitu. Mauti inakuwa imekufunga kamba. Kuna mtu anatamani kusikiliza Bible study, anatamani kuja kanisani, anatamani kutoa sadaka, lakini mauti imemzungushia kamba. Kuna mtu anatamani kabisa kuomba, kuna mtu anatamani kufanya kitu, lakini mauti imemzungushia kamba. Inaitwa kamba za mauti. Leo kwenye maombi ya leo tutakwenda kuzikata kamba za mauti ili uwe huru, kwa sababu Biblia inasema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Lakini pia kuna grupu la pili la kamba za mauti, ni zile kamba ambazo zimefungwa kwa urefu fulani tu, labda mita 1 au mita 2 au mita 3 au mita 5. Kuna watu wapendwa ambao hawawezi kufika kwenye urefu fulani wa vitu kwenye maisha yao kiuchumi. Huyu mtu hawezi kwenda beyond urefu fulani. Wengine hata kwenye financial position, kuna mtu hawezi kufikia amount fulani kwenye akaunti yake. Ni maana yake ile kamba ni kama mbuzi au ng'ombe umemfunga kwenye kamba ya futi 2. Kwa kama kuna jani liko futi ya 3 kule, huyu ng'ombe hawezi kufika kule.
Umefungiwa urefu fulani wa kamba. Kwa hiyo utazunguka au utakula kulingana na ule urefu wa kamba yako. Na kuna watu inawezekana mko Marekani, mko Uingereza, au mko Ufaransa au na nchi nyingine, mmefungiwa kamba. Yaani urefu wako wewe ni kuishia kwenye kazi hiyo tu, huwezi kufanya kazi nyingine kwa sababu kuna kamba ya mauti imekufunga au imekuwekea urefu fulani kwamba mimi naishia hapa. Hata kwenye huduma, mauti inaweza ikakufunga kwenye huduma. Unaweza ukawa huduma yako haikui, imeishia mahali fulani. Unaishia tu kuomba kanisani, unaishia tu kuimba kanisani, unaishia tu pengine kuongoza tu kipindi fulani, lakini kumbe unatakiwa kwenda beyond that side, unatakiwa kwenda zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa na kamba ya mauti. Mauti inafanya kazi kwenye intelligence kubwa sana, na nikwambie tu kwamba mauti ikimvamia mtu haikimbii kuua kama nilivyosema mwanzoni, inafunga vya kwake. Na unaweza ukaona uko vizuri kabisa, ukasema nimeokoka, ukasema niko kanisani ninaomba, ukasema kabisa natoa sadaka nini, lakini umefungiwa urefu fulani. Kuna mtu hawezi kufika kiwango fulani cha sadaka, yaani yeye sadaka yake hawezi kuzidisha, yaani akitoa $200, akitoa $500, yaani siku hiyo anaweza akaumwa, kwa sababu mauti imefunga kamba fulani ya kiwango cha kutoa. Na inapofunga hicho kiwango cha kutoa, maana yake imekufungia pia kiwango cha kupokea, kiwango cha baraka. Kwa nini? Kwa sababu mauti, kumbuka, iliingia kwa njia ya utii kule, kwa njia ya kutokutii kule kwenye bustani ya Eden. Disobedience ya hawa watu waliishi bila kutii, na ghafla mauti ikaingia kwao. Hakikuwa kitu cha kwetu sisi. Na watu wengi sana kamba za mauti zimewafunga katika utii. Wanasikia moyoni mwao, nitoe sadaka, pengine ni sapoti mambo ya huduma kanisani, au ni sapoti kongamano. Kuna mtu anaweza akawa ameahidi kabisa kusapoti kongamano, lakini mpaka kongamano linaisha ndio anakuja kukumbuka kwamba nilisema nitatoa lakini sikutoa. Kumbe amefungwa kamba fulani ya mauti, amefungwa kiwango fulani cha kuendelea. Na pengine Mungu alipokusemesha utoe sadaka ya aina fulani, alikuwa anataka ukate hiyo kamba uende mbele, lakini kwa sababu hukukaa vizuri na Mungu, inawezekana kabisa ukaishia hapo hapo na ukashindwa kutoa kiwango fulani cha sadaka kwa sababu mauti imekufunga usifike uko mbele. Yesu mshindi wa mauti alishinda. Yesu alienda zaidi ya mauti. Mwisho wa mauti ni kifo. Yesu alifika kwenye kifo, lakini mwisho wa siku alikufa, akaenda kuzimu, akawahubiri waliotangulia kule, lakini akafufuka, akapaa kwenda mbinguni kwa Bwana. Kwa hiyo Yesu alienda zaidi ya urefu wa mauti ambao ni kifo. Kwa kuna watu wamefungwa kwa staili hiyo. Ziko familia ambazo ufukara, mauti imekamata kwenye eneo la ufukara na umaskini. Ziko familia uko Marekani, lakini hata mawazo yako unaishi na mawazo ya kimaskini yale ya Kiafrika yale. Usizungumzie kwamba Afrika ni kubaya, lakini kuna mawazo fulani yale ya mababu na mabibi, kuna mawazo fulani yale ya uchawi na ushirikina fulani. Haurogi, hauna ushirikina, hauna uchawi, lakini una wivu. Wivu ulisababisha mauti ikapita kwa Kaini, ikaingia kwa Kaini, lakini baadaye ikaenda kumuua Habili. Una roho fulani ka wivu, mauti imekukamatia hapo. Wivu ule ule uliowafanya huko vijijini kwenu, sijui Tanga, sijui Moshi, sijui Mwanza, Iringa, wapi, ukawafanya watu wakalogana kwa ajili ya kuoneana wivu. Ndio saizi haulogi, hauna tunguli Marekani, lakini una kawivu fulani kanako kusababisha uendelee mbele. Umefungwa na hiyo kamba ya mauti. Una wivu fulani juu ya watu, hutaki mtu fulani aendelee mbele. Kawivu kale kale kama babu zako waliokuwa nako wakati wanakula ugoro kule kijijini, kale kale unako, unaendelea nako, ni kamba ya mauti. Au ufukara, umaskini ule ule uliokithiri kwenye familia yako mpaka leo. Mtu wa Mungu, una kiwanja, una nyumba, usikii hata kuinvesti, una hali ngumu. Wewe maisha yako ni hand to mouth economy. Yani maisha yamefungwa, ni kamba imefunga eneo fulani la mauti. Acha leo hiyo kamba ikuachie ili uweze kuendelea mbele kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lakini mauti pia inaweza ikapita kwenye mwili. Mauti inaweza ikashambulia mwili. Paulo anazungumza kwenye ile Warumi 7:24. Ngoja tusome hapa. Warumi 7:24. Nazungumza haya mambo leo kwa sababu nataka hapa tupate nafasi pia ya kuomba. Nataka tupate nafasi pia ya kuomba baadaye pale mwishoni. Utanipa nafasi ili tuweze kuomba kwa sababu lazima tuishinde mauti kwa njia ya msalaba. Ile Warumi 7:24 inasema hivi.
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Miili inavyowakwamisha watu. Warumi 8:6 inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Siku zote mwili na roho vimepingana. Ni watu, ni vitu viwili vinavyoenda vyenye nia mbili, vinakaa pamoja lakini vina nia mbili tofauti. Una mwili na una roho. Roho inataka kuishi daima, mwili unataka kufa leo. Lakini nini ninachojaribu kukisema hapa? Mauti na mwili. Mwili wako unaweza ukakuzuia. Pamoja na kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini miili ikiingiliwa, Roho Mtakatifu anaondoka, hakai tena hapo kwenye mwili. Kuna matendo unayafanya ya mwili kwa sababu mauti imevamia mwili wako. Ndio maana Paulo anasema siku zote na usulubisha mwili wangu, siku zote na usulubisha mwili wangu, na ubidiisha mwili wangu, ili kwamba mauti isinishinde. Lakini kwa njia ya kuchapwa mijeledi kwenye mwili wa Yesu, kugongolewa misumari kwenye mikono na miguu, kupigwa mkuki kwenye ubavu, kujeruhiwa. Biblia inasema alijeruhiwa, alichubuliwa. Yaani mwili wa Yesu ulipigwa, uliharibiwa kwenye msalaba, ili mimi na wewe miili yetu ipate kuharibiwa, ile mauti iliyoko kwenye miili yetu iharibiwe, ili tuweze kuishi na kuendelea mbele zaidi. Na ndio maana Biblia inasema tunakufa, tukifa pamoja naye tutafufuliwa pamoja naye. Hiyo ndio nguvu ya msalaba dhidi ya mauti ya mwili. Ni maombi yangu, wewe ambaye mwili umekuzuia kwa muda mrefu, wewe ambaye mwili wako umevamiwa na roho ya mauti kwa kiwango ambacho hukai sawa, Mungu akushindie na avunje kabisa hiyo mauti kwenye mwili wako. Kuna watu ambao dawa ndio maisha yao, sio food supplements, nazungumzia dawa ndio maisha yao. Miili imedhoofika sana, miili imepigwa. Kwa nini? Mauti inashambulia kwa njia ya ugonjwa, na kwa njia hiyo unakuta wako watu ambao fedha yao yote inaishia kujitibu. Utakuta watu ambao kwa sababu mauti imekaa kwenye mwili, ikifika mahali pa kuinuliwa au mahali pa kupata kitu cha kwenda juu zaidi au mahali pa kupiga hatua fulani ya kimaisha, mwili unanyanyua ugonjwa. Hawa watu hawapigi hatua fulani ya kimaisha. Kuna magonjwa yameua watu, watu wameondoka ghafla kwa ajili ya magonjwa. Mauti imeingia ikashambulia mwili, mwili ukashindwa. Na siku zote uelewe kwamba roho inapenda sana kuendelea kuishi, lakini mwili ukidhoofika, roho inaweza ikaondoka wakati inalia. Inasema tulitamani kuendelea kukaa kwenye mwili wa huyu mtu, lakini huu mwili hauwezi tena kumsapoti, inabidi iondoke. Kwa mwili wako, mtu wa Mungu, unaweza ukashambuliwa na mauti. Na ni maombi yangu kwa njia ya msalaba wa Calvary, mauti iondoke katika mwili wako. Lakini jambo lingine, tunapoelekea mwishoni sasa wa session ya kwanza, ni juu ya mauti na chakula. Mauti na chakula. Mauti inaweza ikapita kwenye chakula. Mungu alisema pale kwenye bustani ya Eden, kwenye ile Mwanzo 2:15-17, yale maelekezo, Mwanzo 2:15-17, Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mauti kwa njia ya kifo ilipita kwenye hilo tunda. Anamwambia siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo sio kila chakula kinafaa kwa ajili ya mwili wako. Kinaweza kikawa hicho chakula kinafaa kwa ajili ya wanyama, au kinaweza kikawa kinafaa kwa ajili ya watu wengine kutokana na uhitaji wa miili yao, lakini sio wewe. Ili tunda lilienda kuharibu kila kitu kabisa na kuwafanya hawa watu wakajikuta wameruhusu mauti kuingia kwao. Mauti ya msalaba, ushindi wa mauti dhidi ya msalaba. Lakini pia mauti inaweza ikapita kwenye mlango wa ndoto. Mauti inaweza ikapita kwenye mlango wa ndoto. Nakumbuka wakati fulani tulipata msiba sisi wa mjomba wetu marehemu sasa, ambaye yeye aliota ndoto, na ile ndoto aliota anasikia sauti, Na baada ya kuota anasikia sauti, akawa kama anapambana kumkataza mtoto wake asiisikilize ile sauti, lakini kwenye ndoto. Na akanipigia simu mimi saa 12 alfajiri. Nipigia simu akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto. Lakini baada ya hii akanielezea ndoto jinsi ilivyokuwa, na akaniambia baada ya hii ndoto kwa kweli nasikia kifua kinauma. Nikamwambia, oh, pole basi, shika hicho kifua tuombe. Nikamuongoza maombi, sala ya toba, na tukaomba kwenye simu. Lakini baadaye mimi nikarudi kuendelea kulala, ilikuwa ni asubuhi, nimechoka. Nilipoamka nikakuta message kwenye magrupu ya familia kwamba mjomba amefariki. Ila mimi nakumbuka aliniambia ameota hiyo ndoto. Kwa hiyo mauti hii ilipitia kwenye ile ndoto. Anaona kumbe baada ya kuongea naye pale kuomba, mke wake anasema mlipoomba tu alilala akajifunika shuka, na ndio hapo akakuta ameshakufa. Kwa hiyo mauti inaweza ikapita kwa njia ya ndoto. Na kwa njia ya ndoto kuna vitu vingi sana vinaharibiwa. Mimi nimewahi kuomba na watu kadhaa ambao walikuwa wamebeba mimba, na alipoota ndoto anatoka damu, au alipoota ndoto anapata mashambulizi fulani, alipoamka akakuta mimba imeshaanza kuharibika. Kwa hiyo mauti inaweza ikatumia huo mlango wa ndoto. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Basi nimalize kwa kusema jambo moja wakati nitaachilia kipindi na kuruhusu ndugu zetu wa Bible Study ili waweze kutuongoza katika session inayofuata. Niseme tu jambo moja la msingi sana ambalo tunahitaji kulibeba ni hili: ni msalaba tu ambao una uwezo dhidi ya mauti. Ni msalaba tu wenye uwezo dhidi ya mauti. Biblia inasema kama Musa alivyomnyanyua nyoka wa shaba pale jangwani kwenye mti, kila anayemtazama atapata kuishi. Na mwana wa Adamu naye aliinuliwa, kila mtazamaye aweze kuishi na kuishinda mauti. Hapa ndipo nguvu ya msalaba inapoonekana. Aha, kumbe haijalishi mauti imekuja kwa njia ya magonjwa ya corona, haijalishi mauti imekuja kwa njia sijui ya family background na vitu kama hivyo, lakini kumbe tukimtazama Yesu tunaweza tukaishinda mauti. Kwa ni muhimu kuendelea kumtazama Yesu kwa maana ya ushindi wa mauti. Na ushindi tulionao ni kwamba hata baada ya kifo, nisikilize vizuri hapo, ushindi tulionao ni kwamba hata baada ya kifo kuna tumaini tena na maisha yajayo. Ndio maana leo hata kama kuna vitu vyako vimekufa vimeharibika, bado tunayo ujasiri wa kuomba hata sasa na kujua kabisa baada ya maombi haya hivyo vitu vinaweza vikafufuliwa tena, hata vilivyokufa vinaweza kufufuliwa. Kwa nini? Kwa sababu yuko Yesu, mshindi wa mauti. Yeye aliyemfufua Lazaro kutoka kwa wafu kabla hata hajaiendea mauti na kabla hata hajasulubiwa msalabani, leo ana nguvu zaidi, anaweza pia kufufua vilivyokufa kwako. Kwa ushindi wa msalaba wa Calvary tunaweza tukaishinda mauti. Na Mungu wangu awabariki sana. Karibu wapendwa viongozi wetu wa Bible Study.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kutuongoza vizuri kabisa katika somo hili makini la nguvu ya msalaba dhidi ya mauti. Nguvu ya msalaba dhidi ya mauti. Kwa kweli tulikuwa tunachukua notes hapa na kwenda kutafakari. Tumejifunza vitu vingi, vitu vingi mno. Tunamshukuru Mungu katika hilo, na Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako hapo nyumbani. Naam, kwa muda huu basi, kama kawaida tunapokumbuka Bible Study tunapata ile bahati adimu kabisa. Unasikiliza somo, lakini tunaamini kabisa kama ulikuwa una pay attention, lazima kuna swali, lazima kuna changizo. Kwa hivyo ndio ule muda wa kuweza kujiweka sawa katika hilo. Angalia basi simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 kwenye mara moja tu itakutoa katika mute. Jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo, and then swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu ama mwingine yote ajitolea kujibu, atapata dakika moja ya ziada, atajibu kwa dakika 3. Na muda umefika, karibu na mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
Amen. Nashukuru sana kiongozi wetu wa moderator Brother Jerry Mungu akubariki sana kwa kazi yako. Pia namshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Bwana kwa somo zuri kabisa ambalo kwa kweli binafsi nimebarikiwa, limekuja na ufunuo mpya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Lakini nilikuwa na swali moja.
Amen, amen.
Yes, ndio mtumishi wa Bwana. Nilikuwa na swali moja. Mtu utajuaje kama mauti inafanya kazi ndani mwako? In fact, nimependelea sana ulivyoelezea the process inapokuwa kwamba mtu anaweza akawa hai lakini mauti ikawa inafanya kazi ndani mwake. Na unakuta watu wengine mauti inafanya kazi ndani mwao pasipo wao kujua. Unaona, kama ulivyosema, mtu labda anafikia kikomo fulani aweza akavuka hapo. Kwa hiyo sasa mimi binafsi tuseme kama mauti inafanya kazi ndani mwangu, kuna indication gani ambayo nitaweza kujua kwamba ni mauti na sio tu like normal circumstances ya maisha labda, na mambo kama hayo? Amen.
Amen. Nashukuru sana ndugu yangu Pastor Mangesho, Mungu akubariki sana kwa kutupongeza, lakini pia kwa swali zuri sana. Kama ambavyo nimezungumza kutoka kwenye mafundisho yaliyopita kwamba mauti inashindana, mauti ina uchungu, mauti inaweza kutumia mlango wa kifo. Moja ya ishara ambazo unaweza ukakutana nazo kwa haraka sana ni kuona jinsi ambavyo vitu vyako vinakufa pasipokuwa na sababu inayoeleweka. Ghafla vitu vyako vinakufa. Lakini pia kuna asili ya kushindana. Kushindana ni tabia. Unajikuta unalifanya jambo lakini unatumia nguvu kubwa sana, ni kama unashindana sana hilo jambo kulipata mpaka kufikia mwisho, kukutana na hilo jambo, kushindana. Lakini pia kuna ndoto ambazo zinaashiria kwamba mauti inakuandama, ndoto za kuanguka, ndoto za kuzikwa, ndoto za vifo, majeneza, ndoto za watu waliokufa. Hizo ni ishara tu zinazoonyesha kwamba mauti iko mlangoni. Lakini pia kingine nimezungumza juu ya mauti na mwili wa mtu na dhambi. Paulo anasema nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Lakini alikuwa anazungumza juu ya dhambi iliyoko kwenye mwili. Wepesi ulionao wa kufanya dhambi pasipo pia hata kuhofu au kuogopa. Ghafla, yani wewe dhambi umeifanya kama ni maisha ya kawaida. Hiyo ni ishara kwamba wewe uko karibu na mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukifanya dhambi unautumikia mshahara, unapata malipo. Kwa hiyo obvious, mtu anayetembea na mauti ni mtu ambaye yuko katikati ya dhambi, sio wote, lakini ni mlango mmojawapo mkubwa unaoipitisha dhambi, unaoipitisha mauti. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa mwepesi kufanya dhambi ni alama mojawapo kwamba bwana wewe mauti imekuzunguka. Lakini nimetoa mifano ya kamba za mauti, nikasema kuna watu ambao kuna lengo fulani hufiki, kuna namna fulani una suffocate, upumui, kuna namna fulani huwezi kupiga hatua. Ile ni alama kwamba mauti na uharibifu iko kwako. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa kama indications au indictors, alama ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba kwa kweli hapa kuna dalili zote za mauti kukuandama. Asante sana Pastor Mangesho.
Amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo mtumishi wa Mungu. Kabla sijaendelea, labda nirudi kwa Pastor Mangesho. Tupo sawa katika hilo jibu na nyongeza?
Amen. Yani tuko sawa kabisa, yani right on the money. Nashukuru sana. Asante mtumishi.
Yeah.
Amen.
Asante sana. Asante sana pia mtumishi Shemdoe kwa kujibu swali hilo vizuri kabisa. Tunaendelea, bado tuna muda. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Ukifanya mara moja tu itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza pale ulipo, swali lako ama changizo, dakika 2. Tuendelee. Kumbuka basi utabonyeza mara moja tu *6 hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli ambayo maana amen, amen. Tuendelee mtumishi.
Oh, umesema kuna mtu mwingine, ngoja nipe nafasi kwa mwingine kama ipo kabla ya kuuliza.
Na pia tuendelee, atakapokuwa tayari na pia turudi. Sometimes Watu wanabonyeza na kuona Constance na kama uko tayari au.
Okay.
Ya, ni mimi, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen. Amen, amen. Karibu.
Nashukuru,
Amen, amen.
ninamshukuru sana mtumishi kwa somo lake zuri sana, na ninashukuru sana kwa majibu mazuri ambayo amemjibu Pastor Mangesho. Sasa lakini mimi na swali, je, kama unakuwa unaota ndoto na unaota ndoto za kule kijijini ulikotoka miaka hiyo miaka mingi, hiyo ni indication kwamba umefungwa au ni kwamba ni kamba za umefungwa kamba au ni kitu gani? Maanake mara nyingi sana unakuta nikiota ndoto naota ndoto za kule kijijini kabisa, nafanya vitu vya kule kijijini kabisa, yani kwa miaka mingi.
Sawa, sio
Na hizi ndoto dada yangu ni ndoto za shughuli za kawaida za kuendelea na maisha, ama kuna kitu kinachojirudia
Hapana, yani inaweza ikawa inarudia baada labda, yani kwa kila baada hata miezi mitatu naweza nikapata ndoto za namna hiyo.
za kitu kile kile?
sawa.
Sio kile kitu kile kile, inaweza ikawa occasion tofauti.
Amen. Asante sana. Kwa jamisha kidogo kumpa mstari mwalimu katika swali lako ili aweze kuwa specific katika tatizo lako. Asante sana katika hilo. Tuendelee mtumishi Shemdoe.
Nashukuru sana. Asante kwa swali zuri. Ndoto zinazohusu kijijini kwenu zinakuwaga na maana nyingi, lakini maana mojawapo, nashukuru sana ndugu yangu mtumishi wa Mungu kwa kuweka line up ya hilo swali, kuuliza hayo maswali. Nachosema ni hiki, kutokana na ulivyojibu hayo maswali na aina ya ndoto uliyoota, sio zote za vijijini, lakini ndoto ya namna hiyo ya vijijini, wewe unaonyeshwa kwamba kuna eneo umefungwa la kimaisha linalohusiana na huko unakokuona. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukuonyesha the source of your problem, anajaribu kukuonyesha tatizo lilipo. Yamkini kuna kitu chenye nature inayofanana kabisa na nature kijijini kwenu. Wako watu ambao wanaota kijijini au nyumbani kwao kwa sababu tu wamekuwa wakikumbuka, ni kitu ambacho umekuwa ukikumbuka pengine, lakini sio wote ambao wamekuwa wakikumbuka nyumbani. Wengine wanapelekwa huko, nafsi inajaribu kupambana juu ya huko, lakini according to wewe, moja kwa moja naweza tu nikasema kwamba wewe mama, inabidi ujitenge, nafsi yako uitenge na ardhi ya huko unakoota mara kwa mara, kwa sababu inavyoelekea. Na ukifuatilia sana utagundua siku unapoota ishu ya kijijini, kama kulikuwa kuna jambo unataka kulifanya, aidha unapata uzito, ugumu, au unashindwa kabisa kulifanya hilo jambo. Fuatilia vizuri, utaona hicho kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ndoto ya staili hiyo ni kuitenga nafsi yako na ardhi ya nyumbani kwenu isivyo, na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Asante sana. Muulize swali dada Constancia, tuko pamoja.
Tuko pamoja mtumishi, nimeshukuru sana, asante sana.
Amen. Asante sana. Tuendelee. Angalia simu yako iko katika mute, alama nyota nambari 6. Mtumishi, kuna swali imeingia studio, anasema kwamba kuna rafiki yangu aliota ndoto amedhoofu na baadaye akaanza kuona na dhoofu mwilini kidogo kidogo, bado katika ndoto. Akaamka akaenda hospitali for check up, kuonekana hana homa aina yoyote ile. Sasa je, hii ilikuwa ni roho ya mauti inamfuata or not? Na kama hivyo ndivyo, aombe maombi gani ili amalizane na hiyo hali?
Baada ya kuota hiyo ndoto aliendeleaje?
Okay. Nafikiri muuliza swali umeweza kusikia hapo.
Alipoota hiyo ndoto, je, aliweza kuumwa? Yaani baadaye akaja akaumwa, au aliota tu ndoto afu ikaishia hapo, kwamba maisha yaliendelea tu kama kawaida? Akitujibu hapo basi tutaweza tukaeleza kidogo kitu.
Ameweza kujibu hapo, anasema hapana. Alienda hospitali for check up, kaonekana hana issue yoyote na mpaka sasa hivi haumwi, lakini anaikumbuka hiyo ndoto.
Kwa hiyo inawezekana ni sauti, inamsemesha, kwa sababu ndoto pia inaleta sauti. Nakumbuka wakati wa Yesu na Yusufu, Mungu alizungumza kwamba muhamishe mtoto, mtoe hapa kwa sababu Herode anataka kumuua. Inawezekana kabisa anaelezwa juu ya mwili wake na jinsi ambavyo na picha ya mwili na maana ya vitu vingi sana. Neno mwili kibiblia ina vitu vingi sana, lakini unapokutana na ndoto ya staili hiyo, kama mwili unadhoofu, maanake hicho kitu sio kizuri. The only solution you can do ni kuenda kwenye toba juu ya sababu inayopelekea kudhoofika kwa mwili wako. Sasa ukienda kuomba kwa Mungu toba juu ya sababu iliyopelekea kudhoofika kwa mwili, Mungu atajua tu kwamba huyu mtu ameact, ameweza kufanyia kazi kile alichokiona kwenye ndoto. Na kwa sababu hiyo Mungu aliye mwaminifu atanyosha mkono wake juu ya sababu. Unaweza ukawa sio mwili huo, unaweza ukawa ni mwili kwa maana ya ndoa. Kama yuko kwenye ndoa, tunaambiwa kwenye ndoa tunakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo inawezekana umeona mwili, lakini unaambiwa, unajaribu kuonyesha jinsi ambavyo ndoa yako inadhoofika. Lakini pia ni vitu vingi, ila hatua ya kwanza, kwa sababu kudhoofika kwa mwili sio jambo jema, ni kwenda mbele za Mungu kwa toba juu ya sababu inayopelekea mwili wako ukadhoofika, na kumwambia Mungu uliyenitengenezea huu mwili, au Mungu uliyeweka mwili, basi naomba urudishe afya yangu na uiponye afya yangu, au urudishe mwili usidhoofike, uweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Amen.
Amen, amen. Sana sana katika hilo. It looks like mambo ya ndoto yanasumbua wengi. Kuna swali lingine ambalo limekuja, lina two parts, lakini nimeona kiini hapa ni anataka kujua nini maana ya kuota family member aliyokufa. Anasema kwamba ana kawaida ya kumuota sana baba yake na shangazi yake na dada, hao watatu. Looks like ni ndoto ambazo zinajirudia kwa jinsi alivyosema hapa. Nimesha kumuuliza kama ni theme ile ile ama vipi, lakini anasema tu inatokea kwao.
Okay.
Je, kuna maana nini maana yake kuota family members waliokufa?
Kuna sababu nyingi za kuota family members waliokufa. Sababu ya kwanza, inawezekana nafsi yako imekuwa ikikumbuka au ikiwakumbuka kwa ukawa unawaona. Lakini sababu ya pili, inawezekana kabisa, sasa hii ni sababu kutokana na somo letu nilifundisha nafikia hata last week, kwamba sababu ya kufa kwa family members wako inaweza ikawa inakutafuta na wewe. Kwa mfano, kama wanafamilia walikufa na ugonjwa ambao unajulikana, labda pressure, sukari, nini, unapokuwa unawaona wale wanafamilia, ni dhahiri kabisa kwamba ile roho ile ya pressure au sukari nayo inakufuatilia, unataka kuondoka yani inataka kukuingilia, lakini inakuja kukushawishi. Kwa hiyo kama utakubaliana nao au utakubaliana nayo, eventually hiyo roho itaingia tu kwako ghafla. Mimi nimeshawahi kukutana na mtu ambaye ndugu zake watatu walikufa kwa ajali katika vipindi tofauti tofauti, na yeye ghafla akaanza kuomba, akaanza kuota wale ndugu zake anaongea nao, anamwambia tuko huku, mwingine anamwambia mimi bwana, mimi wala mbona mnanitafuta, mimi niko hapo hapa tu, wala sijaenda mahali popote. Mwingine anaona anaongea naye, wanapiga simu, anambia wewe si umeshakufa? Anambia hayo yameshapita. Lakini baada ya kuomba na huyu dada, manguvu ya giza yakalipuka, mizimu ya hao waliokufa ikalipuka, ikasema na huyu naye tunataka tumuondoe kwa mlango huo huo wa ajali. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo ni spirit, ni roho zinajaribu kukushawishi. Kama ni walikufa kwa magonjwa, kama walikufa kabla ya wakati, kwa sababu kuna familia ambazo, kwa sababu amezungumzia kitu cha familia, kuna familia ambazo watu hawafiki umri fulani kwenye maisha. Kwa hiyo inawezekana wewe unapokaribia huo umri, ghafla kwenye ulimwengu wa roho zile roho zinakufuatilia. Lakini pia kingine, inawezekana pia Mungu anakuonyesha kwamba kilichowaua ndugu zako, be careful, kinaweza kikakuua na wewe. Kwa hiyo unajaribu kuwaona kwenye ndoto. The only thing we can stick on, hakuna ushirika kati ya mtu aliyekufa na aliye hai. Hakuna ushirika kati ya mtu aliyekufa na aliye hai. Kwa hiyo ushirika wote unaokutana nao kwenye ndoto wa mtu aliyekufa sio ushirika sahihi. Ni muhimu sasa huyo mtu anayeota ndoto kama hizo afanye toba juu ya sababu iliyopelekea vifo vya hao wanaoona na kujitenga na roho zilizopelekea hao watu kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Nitakurudisha tena hewani hapo, swali lingine imekuja studio.
Kabla sijapata nafasi nyingine.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nitamruhusu muuliza swali mwingine kabla ya swali linalofuata.
Au muda umeisha?
Karibu.
Muda umeisha.
Karibu, naomba ongeza sauti kidogo na jitambulishe kwa jina pale ulipo.
Aida, Boston.
Amen.
Okay. Mi naomba kuuliza swali tu la ndoto hilo lo. Wiki kama tatu zimepita niliota nyoka kwenye ndoto, kaja kama mara tatu, lakini ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Kaja ya kwanza kakaa mlangoni, kichwa kimetazama kwenye mlango, afu kichwa mkia umetazama kwenye mlango, afu ye yuko mbele mrefu hivi mwembamba, afu kwenye mkia kama ana mkia kama wapaka hivi. Alafu akaja kila nikimwangalia hivi, mara ya kwanza nimwangalia akaondoka, mara pili akaja akakaa hivyo hivyo pale mlangoni, nikamwangalia akaondoka, mara ya tatu akaja tena, nilivyomwangalia akanigeuzia uso. Alivyogeuza uso alikuwa ni kobra, akasimamisha kichwa, alafu akaingia kwa haraka sana, sijui hata aliingiaje kule ndani, akaingia, lakini kukawa kama kulikuwa na vitu mlangoni vikawa vimemzuia, alafu mlango kukawa kuna mlango wa nyuma, mimi nikatoka mlango wa nyuma, kwa hiyo hakunipata, hakuning'ata. Sasa sijui ilikuwa ni nini, lakini baadaye niliomba, nilitubu, nikaomba, nikarebuke. So ila nauliza ilikuwa maana yake ni nini?
Okay. Picha ya nyoka unayoiona wewe. Nyoka ana maana nyingi sana kwenye Biblia. Kuna nyoka kama mizimu, kuna nyoka wa rangi tofauti tofauti na wana tafsiri nyingi sana. Nafikiri Brother Jerry, next time Mungu akitupa neema tutapata nafasi ya kujifunza masomo ya ndoto. Lakini nyoka kwenye ndoto, nyoka ni mshawishi, nyoka ni picha ya laana, nyoka ni picha ya kuondolewa kwenye nafasi. Kwa mfano wewe, huyo nyoka uliyemuona anaingia ndani, halafu anapotelea huko ndani. Unamkumbuka yule nyoka aliyeingia kwenye makazi ya bustani ya Eden. Alipoingia yeye ndio alibaki mule, lakini Adam na Hawa walikuja kufukuzwa. Ushawishi, anapoingia kwenye nyumba, kama umeolewa, hiyo ndoa iko kwenye hatari. Anapoingia kwenye nyumba, kama uko kwenye ofisi, umemwona nyumbani, hiyo angalia sana mazingira ya nyumbani. Yamkini kuna kitu kinataka kuna namna ambavyo unataka kushawishiwa na kuondolewa kwenye position yako kama mama, kama mke, kama dada pengine wa familia. Kuna namna ambavyo unataka kuondolewa, ndio maana umemuona huyo adui nyoka. Kuna ushawishi unakuja ambao utakuja kuathiri familia yako. Ungemuona ofisini, tungezungumzia kwamba huyo nyoka amekuja kwa ajili ya kukuondoa kwenye eneo la ofisi au ushawishi wa ofisi. Na huyo nyoka ambaye hakuumi, hakugongi, ila unamuona tu yupo, huyo ni nyoka mbaya, kwa sababu huyo nyoka ana ushawishi mkubwa sana. Yule nyoka wa bustani ya Eden hakumuuma Eva, lakini alimshawishi Eva na akaingia kwenye mateso. Eva akaondolewa kwenye nafasi yake, Eva akajikuta ameshindwa kutii, Eva akafukuzwa kwenye bustani ya Eden na maisha yakabadilika kwa ujumla. Maisha yakabadilika kabisa, wakapewa maisha mengine sana kabisa, kwa sababu walimtii nyoka. Kwa yule nyoka uliyemuona, kwa kweli huo ni ushawishi umeingia ndani, ambao sio ushawishi mzuri, ni ushawishi wa nyoka. So be careful hapo kuanzia sasa.
Lakini hakunipata, alikuja kama ananing'ata, hakunipata.
Ndio maana nikasema hivi, nyoka aliyekuwa kwenye bustani ya Eden hakumuuma Adam wala Eva, lakini alisababisha matukio. Alisababisha matukio.
Kwa ukiomba Pastor, ukiomba ukirebuke, ukiomba toba na ukarebuke, bado anakuwa inakuwa imeisha.
Ndio maana nasema hivi, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na kushinda kwetu ni kwa njia ya imani. Kama umeomba kwa imani na ndani yako kuna amani katika Mungu, kama umeomba kwa imani na una amani na hilo jambo alikusumbui na hiyo ndoto hairudi tena, basi hilo jambo limeisha.
Yeah, nimeomba kwa imani. Ah, okay.
Maana hilo jambo limeisha.
Nitaka kujua kitu. Yeah. Okay, amen.
Ehe, limeisha.
Lakini mimi nilikuwa nataka kuelezea tu tafsiri pana, kwa sababu wako watu wengi hapa wanasikiliza na inawezekana kuna watu ambao kwa hakika wamewahi kuona vitu kama hivi, vitawasaidia pia kujua what does that mean.
Ah, okay.
Yeah. Kwa Mungu
Amen, amen.
Amen.
akukumbuke dada Aida kutoka huko Boston, na Mungu akuepushe na hila ya nyoka.
Amen.
Amen, amen. Mwalimu, najua ratiba yako iko tight, upo una sekunde kwa swali lingine moja.
Muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Subiri kidogo mama samahani. Mtumishi, najua ulisema kwamba unaingia kwenye ibada, nataka nicheki muda wako hapa.
Naomba tu kama dakika 10 hivi, ni dakika 10 kwa sababu nitaondoka na 12, 10:15. Kwa hiyo 10 minutes I can be here. Naweza nika
Amen. Basi nitajaribu kuicut that into half ili uweze kupata muda mzuri wa kujiandaa kwa kinachofuata. Basi nimekusikia Bibi Favor, karibu dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina. Mimi ni Bibi Favor kutoka Louisiana. Ninamshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu kwa mfundisho zuri sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa wote ambao wameuliza maswali na mimi nimepata jibu langu hapo. Ila na mimi napenda kuuliza kama mimi nikikaa tu naweza nikaimba pambio, naweza nikaimba parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda. Basi nikitoka huko naanza kukemea na kwa jina Yesu, toka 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 toka. Hizi nyimbo mbona zinaimbwa katika mwaka wa nani, katika ibada za mazishi? Na kemea na kemea na kemea na kemea kweli kweli, na kemea. Lakini pamoja na kukemea, nikikaa tu tayari nasikia msiba. Hapo naomba mnisaidie kweli. Mara nyingi sana sana vinanijia hivyo.
Sawa bibi. Aha, sasa bibi wewe, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwanza kwa kuuliza swali, lakini hiyo moja kwa moja ni ishara kwamba Mungu anasema na wewe kwa njia ya nyimbo na kwa njia ya hisia. Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe kuna sababu. Yamkini Mungu anazungumza na wewe ili uweze kuzuia hicho kitu kisitokee, lakini pia inawezekana Mungu anakusemesha mapema ili uweze kufanya maandalizi ya kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo umuombe Mungu unapokutana na hiyo ndoto, mwambie Mungu nashukuru, sorry, sio ndoto, unapokutana na hiyo hali ya kuimba wimbo na hiyo hali ya huzuni, najua inakuja ni wimbo na huzuni fulani, unaona kama uko kwenye mazingira ya msiba, mwambie Mungu, naomba kujua, je, ni wapi natakiwa kufanya nini, natakiwa kufanya kama maandalizi, au kama hili jambo natakiwa kuliondoa lisiwepo, basi nisaidie namna ya kuliondoa. Hata mimi kuna wakati Mungu alikuwa anasema na mimi kwa njia hiyo, alikuwa naomba, na wakati mwingine ukiomba unaonyeshwa mpaka na huyo mtu anayeingia kwenye hiyo shida ya mauti. Na kuna wakati nilikuwa naomba mpaka mtu anakuambia, mtumishi, yani nimepata ajali mbaya, lakini nashukuru Mungu nimepona, kwa sababu nilikuwa namuombea. Maana mimi ni tabia yangu, ni desturi yangu, watu wote walioko kwenye simu yangu, kama namba yako nimeisave kwenye simu yangu, nikienda madhabahuni kwa Mungu naiacha hii simu pale madhabahuni, namwambia Mungu, yoyote aliyoko kwenye hii contact zangu, yoyote atakayetuma message, yoyote, yani kishaomba wale ambao wamenipa mahitaji maalum, na wamwambia Mungu juu ya watu walioko. Kwa hiyo kuna wakati naomba hivyo, alafu mtu ananiambia, mtumishi, yani nimeota ndoto mbaya lakini nikaona ninavuka. Nikamwambia ni kwa sababu nilikuombea. Kwa hiyo hata bibi wewe, Mungu anasema na wewe kwa njia hiyo ya huzuni na hisia. Na kwa sababu anasema na wewe kwa njia ya huzuni na hisia, kaa kuuliza maswali mawili kwa Mungu. Je, natakiwa kuzuia au natakiwa kufanya maandalizi? Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Nimeelewa hapo, nitachukua hatua zingine. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa swali hilo.
Tuendelee tu Brother Jerry, kama kuna mtu mwingine ana swali basi tunamkaribisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina na pale ulipo.
Dada Konso hapa, niko Omaha, Nebraska. Mimi nina swali. Mwaka 2018 baba yangu alifariki. Toka nimemzika baba yangu, mtu kama anaenda kufiwa, kama ni rafiki au ni mtu labda alikuwa zamani rafiki yangu au ni mtu namjua, mimi naota kwamba ananiambia dada Konso nimefiwa baba, au dada Konso nimefiwa mama. Alafu baada ya kama wiki 2 au 3 kweli huyo mtu kweli anakwenda kufiwa. Sasa toka mwaka 2018 mpaka sasa hivi hiyo imenitokea mara 15. Watu 10 walikuwa marafiki zangu na watu 5 walikuwa watumishi. Je, ninatakiwa niombeje ili either ku avoid hiyo mauti au yani kuwaweka wao tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Okay, sasa Dada Konso ni Dada Konso Ishengoma au?
Amen. Amen.
Yes, yes.
Oh, all right. I'm happy to hear from you. Okay. Nilichokuwa nakisema ni kwamba inavyoonekana nafsi yako imeunganishwa. Yaani nafsi yako, unajua nilifundisha somo la nafsi kama mnakumbuka, lakini ni kitu kikubwa sana kwenye haya mambo nafsi. Inavyoelekea nafsi yako iko connected na ule msiba toka enzi zile. Ni kama mtu ambaye amewahi kupata ugonjwa, alafu ule ugonjwa ukaacha alama kwake. Every time and then ile alama inaendelea kuwa ukumbusho wa ule ugonjwa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuomba hapo ni kuomba kwa habari ya nguvu ya nafsi yako. Kwanza nafsi yako iweze kutambua, hiyo ni moja. Mbili, nafsi yako iweze kuwasaidia wengine. Lakini tatu, kama hizo mauti hazitakiwi kutokea, Mungu akuwezeshe kuomba na kurebuke na kuomba against hivyo vifo visitokee. Lakini pia Mungu anaweza akakutengenezea faili la kuwa faraja kwa ajili ya wengine. Muombe Mungu akupe nguvu ya kufariji wengine na kuwakanseli wengine. Maanake ni kama mlango fulani umefunguka ndani yako unaokuja kwa njia ya hiyo picha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante.
Amen. Kwa Konso
Amen. Sasa Brother Jerry, nilikuwa naomba kama kuna mtu mwingine ana swali, basi naomba hebu nifuadie tu kwenye WhatsApp huku, nitayajibu baadaye, na kwa sababu nakwenda madhabahuni, I promise to pray for you guys.
Bwana Yesu asifiwe.
Wote ambao mko kwenye mtandao nitawaombea watumishi wa Mungu. Kama kuna mtu ana maswali, forward kwenye WhatsApp, then mimi nitayajibu nikitoka madhabahuni. Saa hizi muda umesonga kidogo, niweze kwenda kufanya maombi, naenda kuomba.
Amen, amen. Kwa kawaida Alhamisi ya mwisho ya kila mwezi kwa this case itakuwa siku ya pili, huwa tunakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu mpaka mwisho. Kwa hiyo wale ambao tumeona maswali yanakuja kwa wingi studio, pamoja na wengine ambao kujaribisha kuzungumza kwa hivi sasa, naomba tuyaandike tu ya nukuu. Tutaomba Mungu mtumishi naye aweze kuwepo Alhamisi ijayo kwenye capacity ya mwalimu, and then tutapata nafasi ya kuishughulikia yote kwa pamoja. Kwa hivyo kwa sababu ya muda, kwa sababu vile vile hali halisi, basi naomba tuweke nukta kwa siku ya leo, nikimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kuweza pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri kabisa kwa majira yote mawili, pamoja na wale wote saba ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo, kiongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Magesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, na dada Constance kutoka pale KC, maswali mawili kutoka studio, Aida wa Boston, kutoka Louisiana, na hivi punde dada Konso kutoka pale Omaha, Nebraska. Kama yuko tayari kwa kuzungumza, au basi nimkaribishe mtumishi mwalimu au mchungaji Absalom Masua ili aweze kutoa nasaha zake na kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Mchungaji, karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry pamoja na dawati zima la Bible Study. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuanzia wiki iliyopita na wiki hii. Mungu akubariki sana mwalimu.
Amen, baba mchungaji.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze, awafariji katika kipindi hiki, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Baba Mchungaji Sua kwa sana saa zako na kuweza kutulisha kipindi kwa sala ya jioni.
Amen. Amen.
Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, the Prisca Mungai-Mshana, Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka Bible Study itakuwa tena hewani next week kwa zaidi ya lisali moja la maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho, lakini prayer line kama kawaida saa 12 kwa saa za pale Texas asubuhi. Tukutane. Amen.